Hali gani mtazamaji wa Wolves Sports Media? Jina langu ni Florence Renatus na hapa tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao kama ambavyo unafahamu hapo kesho utaweza kuchezwa mchezo wa nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii 2024 kati ya Simba Sports Club ambaye ndio bingwa mtetezi wa kombe hilo dhidi ya mabingwa wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans. Na hii inakuwa ni nusu fainali ya pili kwa sababu fainali ya kwanza itachezwa kule katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, ambayo itawakutanisha Azam FC dhidi ya Coastal Union. Na hichi ambacho unakitazama muda huu hapa ni maandalizi kwa ajili ya kuelekea mchezo hapo kesho. Kama ambavyo unaona, haya yote ni maandalizi, wafanyakazi wakiendelea kuandaa nyasi kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho ambao unatarajiwa kuweza kupigwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hata kule katika viti, maandalizi hayo yote bado yanakuwa yanaendelea. Na kumbuka tu mchezo huo unaweza kupigwa majira ya saa 1 kamili za usiku hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na unasimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini Tanzania TFF. Na kama ambavyo umeweza kufuatilia hii leo, makocha wawili wameweza kuzungumza, lakini pia kapteni wa timu ya Simba Mohamed Hussein pamoja na golikipa wa klabu ya Young Africans Abubakar Komen nao pia waliweza kuzungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa hapo kesho Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Kumbuka Ngao ya Jamii ambayo iliweza kupita, Simba Sports Club yeye ndo aliweza kuibuka bingwa, lakini pia Young Africans akiibuka mshindi wa pili katika kombe hilo. Mimi ni Florence Renatus na hichi unachokitazama muda huu ni video mbalimbali zikionyesha hali ya uwanja jinsi ilivyo, na haya ni mabango ya wananchi. Kama unavyokumbuka siku ya Jumapili wananchi walikuwa na tamasha lao hapa ya wiki ya mwananchi kama ambavyo limezoea kuweza kufanyika kila linapofika, kila ambapo wakiwa wanaelekea katika msimu mpya. Kwa hicho unachokitazama bado ni mabango ya Mwananchi Day bado yapo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, sehemu ambako wachezaji pamoja na mabenchi la ufundi huwa wanakaa. So tusubiri tuone kama kuweza kufikia mpaka hapo kesho haya yataweza kuwa yameondolewa au bado yataendelea kuwepo. Lakini yale ya kuhusu mabango ya GSM ambayo yalikuwa yametapakaa pembezoni mwa jukwaa la ya sehemu ambako mashabiki wanakaa, yote yameweza kuondolewa. So kilichobaki ni hapo kesho kwenda kuishuhudia mbungi hii ambayo inakutanisha vigogo wa soka wa hapa nchini Tanzania. Mimi ni Florence Renatus, usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa.